Wazazi wangu, kaka zangu, niende haraka kutokana na muda wenyewe. Kwanza ni kufikisha salamu za pole kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Shinyanga. Jana baada ya kupata taarifa hizi, tulijaribu kufanya mawasiliano na kujipanga kwamba vyovyote itakavyokuwa ni lazima tuje kuwawakilisha wengine. Kwa sisi tuliondoka saa 7 usiku Shinyanga, tumetembea mpaka saa 5 tukawa tumefika hapa. Nadhani sisi tumefiwa zaidi. Inawezekana kwa wenzangu waliotoa salamu msiba huu ukawa haujawagusa kama ulivyotugusa sisi watu wa Shinyanga. Sisi tuna kauli mbiu yetu pale, likilia Mwanza limelia Shinyanga, likilia Shinyanga limelia Mwanza, kwa namna ambavyo tunavyoishi na mahusiano ya karibu kati yetu sisi watu wa Shinyanga pamoja na watu wa Mwanza, sio tu Sheikh Kabeke, pamoja na Waislamu wa Mwanza kwa ujumla. Na mimi binafsi nadhani nimekuwa karibu naye zaidi. Mwezi wa 3 nilikuwepo hapa wakati wa 40 ya almarhumu mzee wetu kuwakilisha, na kila inapotokea jambo Shinyanga, niseme mtamia radhi, ndio salamu zenyewe. Sheikh Kabeke amekuwa mwepesi mno mno. Mimi nilifiwa na mamangu Septemba 25 mwaka jana, akaacha shughuli ya kutoka Bukoba akaja. Katokea katibu wa kata ya Mufti Simba alifariki, katibu tu, lakini shekhe alikuja. Kwa hiyo naweza kusema kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, mpaka mwisho, kwamba mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao ni sawa na mwili mmoja. Wewe unaweza kuwa na tafsiri yako yoyote kuhusu hadithi hii. Mimi nachukua tafsiri hii kwamba mwili mmoja umegawanyika katika sehemu mbalimbali za viungo. Kuna kichwa, ndani yake kuna ubongo. Ubongo una uzito wa mtu mzima karibu kilo 1 na gramu 800, yani kilo 2 kasoro gramu 200. Lakini hakuna anayesikia uzito wa ubongo kwenye kichwa chake. Utumbo pia wanasema utumbo wembamba una mita 4.9 nadhani mpaka 9.6. Utumbo mwembamba mita ni mrefu sana. Umekaa tumboni, hakuna anayehisi uzito wa utumbo. Wala mkono wako huu hakuna hata siku moja umekuelemea kwamba sasa umenizidia uzito. Kwa pamoja na kwamba viungo vyako vyote vina uzito wake, lakini huhisi uzito wa kiungo kwa sababu ni sehemu ya mwili. Kwa sisi Waislamu wa Shinyanga na Waislamu wa Mwanza ni mwili mmoja, hakuna zito kwetu, kwa sababu linalotupata kwetu ni rahisi kama kukibeba kichwa chako. Kwa hiyo masafa tuliyoyakata si lolote si chochote, kwa sababu sisi ni mwili mmoja.
Sallu ala nabi.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu mama yetu, ampe kauli thabit, anawirishe kaburi lake na amfufue pamoja na waja wema na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Firdaus.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, illa Allah, illa Allah, illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
إلا الله إلا الله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إلا الله إلا الله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إلا الله إلا الله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إلا الله إلا الله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا